Klabu ya Simba imetoa jezi mpya ambazo zitatumika katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Na kusogezea picha moja moja hapa uweze kuzitazama vizuri kabisa, alafu mwishoni kwenye comment utaniambia ni jezi gani umeikubali zaidi. Kuna hii hapa ya kwanza, jezi nyekundu ambayo ndo home kit ya Simba Sports Club. Nadhani utakuwa umeiangalia vizuri hapa. Ina mokola, kuna logo ya Sanda ambayo ni mtengenezaji wa jezi hizi. Ina design fulani hivi, kola imekaa kiutofauti sana. Kuna mistari fulani hapa pembeni na kwenye mikono pia kuna mistari ambayo imemechi na mistari ya kwenye kola. Nadhani utakuwa umeiona vizuri sasa. Then sasa twende kwenye away kit. Hii hapa away kit. Kola yake imekuwa tofauti kidogo na home kit. Imekaa round alafu ina mistari. Itazame vizuri, itazame vizuri hapo, then njoo hapa. Hii hapa jezi ya tatu ama third kit ya Simba Sports Club, jezi ya blue. Hii sijui tunaita blue gani, sijui ni light blue ama blue bahari, tuiite blue bahari. Hii hapa blue bahari ina logo ya Mokola kama kawaida, alafu kola yake imekaa kama ile home kit nyekundu. Design nzuri kabisa, ni moja kati ya jezi nzuri ambazo Simba Sports Club wanaenda kuzitumia katika kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Zitazame vizuri zote alafu kisha niambie hapo kwenye comment unampa asilimia ngapi mbunifu wa jezi hizi bwana Sunderland the only one. Niambie hapo kwenye comment ni uzi gani umeukubali zaidi. Je, ni home kit, away kit ama third kit? Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.